Mmoja alitania siku moja kwenye mkutano mmoja mkubwa na muhimu sana kwamba inaonekana tuna watu wengi sana wa maana ambao wako makaburini kuliko tuliobaki. It was shocking. Kwa maana hesabu 1, 2, 3, inaonekana kuna watu wengi sana wa maana wapo kaburini kuliko tuliobaki. Ni mjadala wa leo. Mantiki yake ni kwamba ubora wetu na ubora wa hao waliopita unalinganishwaje? Kwamba kuna majengo yalijengwa miaka ya 60 na miaka ya 70, leo yanabadilishwa rangi tu, lakini bado ukuta ni imara, wakati mainjinia wakiwa wachache. Kuna majengo yamejengwa miaka ya baadaye, tuna mainjinia wengi, kila miaka 10 ni crack na pengine 10 haifiki. Hiyo ni changamoto kwetu, ni changamoto kwetu na ni mjadala kwamba tunakwenda namna gani. Siku moja nilikuwa najiuliza kwamba kiko wapi kile kizazi ambacho kijana anachukua shoka, jembe na upanga, anaingia porini, anaanza kufyeka miti na kulima mwenyewe. Serikali ikija ikutane naye, lakini tayari yeye amekwisha kutangulia. Kiko wapi hicho kizazi? Kwa sababu sasa kuna kizazi ambacho wazee wanahitaji kuwezeshwa kwa sababu ni wazee, na kina mama na wenyewe wanasema wanahitaji kuwezeshwa kwa sababu ni kina mama. Alafu sasa kuna vijana ambao ni nguvu kazi na wenyewe wanahitaji kuwezeshwa. Sasa sijui ni nani amwezeshe nani. Maana ukimaliza hapo umemaliza section zote za taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.